Ibada ya harusi. Kwa hivyo kila mtu apate nafasi ya kukalia. Kila mtu apate nafasi tafadhali. Tunaanza ibada. Vijana hao wakae huku na wale wasichana wakae pande ile. Mpate nafasi tafadhali. Bwana asifiwe. Tunaanza ibada, kwa hivyo tutulie sana sababu tuko kanisani. Tunashangilia, tunashukuru. Tunamkaribisha kasisi aendelee. Tafadhali, tafadhali msiongee. Tafadhali msiongee. Tuwape nafasi nzuri sana, ni nafasi ni yao. Mate wengine kuna nafasi huku, viti viko huku. Tafadhali mate wengine wakae pande hii. Tuwe orderly. Msifinyane hapo. Msifinyane hapo. Msifinyane hapo. Asante sana dada. Asante sana. Asante. Asante sana. Tujipigie makofi tafadhali. Haleluya. Basi tumkaribishe kasisi na endelee.
Tusimame sote. Wapenzi, tumekusanyika mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya kanisa hii ili tuwaunganishe mwanaume huyu Ibrahim na mwanamke huyu Ann, ambao tunawaleta mbele yenu na mbele ya kanisa hii tuwapokeze baraka za Mwenyezi Mungu katika ndoa. Ndoa ni kipawa kutoka kwa Mungu na inadhihirisha jinsi Mungu mwenyewe alivyoleta neema zake katika bustani la Edeni, akawaunganisha wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa. Yesu mwenyewe alikuwemo kwenye harusi kule Kana ya Galilaya na akatenda muujiza wake wa kwanza mahala pale. Ni kusudi la Mungu katika ndoa kwamba mume na mke watajiweka wakfu kila mmoja kwa mwenzake katika upendo, na kufanya hivyo inatupatia kielelezo cha uhusiano wa Kristo na kanisa lake. Kuna sababu tatu ndoa imeamrishwa. Kwanza, ndoa imeamrishwa ili kwamba mume na mke wawe mwili mmoja. Pili, inadhihirisha kwamba wawe wawili wafarijiane, watimiziane mahitaji yao kila mmoja kwa mwenzake ya hisia na kimwili. Tatu, ndoa imeamriwa ili kwamba wote ambao wanaitanishwa katika uungu mmoja waweze kuleta kielelezo cha Kristo na kanisa lake. Jambo la heshima na taadhima yake haliwezi kupuuzwa. Wale wote wanaojiunga katika ndoa lazima waheshimiane, kila mmoja amlinde mwenzake na kwa uaminifu na kwa upendo. Haya ndiyo maisha ambayo mwanamume huyu Ibrahim na mwanamke huyu Anna wamekuja ili awaonyeshe kwa Kristo kwa kutaja majina zao. Sasa basi, akiwapo mtu yeyote awezaye kuonyesha zuio au sababu watu hawa wasiunganishwe katika ndoa takatifu, na aseme sasa. Kama hakuna, hebu keti, isipokuwa wasimamizi. Wasimamizi. Naona kina Mutua wameketi na ni wasimamizi. Kazi ya msimamizi ni kusimama. Thank you.
Mbele ya uso wa Mungu ambaye ni hakimu wa watu wote, na mbele yake yeye ambaye hakuna jambo linaweza kufichika, kwamba kati yenu nyinyi wawili, kama mmoja wenu ana zuio au sababu yoyote ya kuwazuia msiungamanishwe kwa halali katika ndoa, aseme sasa.
Kwani jueni hakika ya kwamba wote walioungana kwa jinsi isivyoamriwa na neno la Mungu hawaungamanishwi na Mungu, wala ndoa yao si halali.
Mimi Ibrahim Kimani Muturi natamka kwamba sijui sababu yoyote ya kunizuia mimi na Antaka tusiunganishwe katika ndoa takatifu.
Shangilia kwa makofi.
Mimi Ann Taka Lukoba natamka kwamba sijui sababu yoyote ya kunizuia mimi na Ibrahim Muturi Kimani tusiunganishwe katika ndoa takatifu.
Shangilia yeye kwa makofi. Ibrahim, utamchukua mwanamke huyu Ann kuwa mke wako wa ndoa na muunganishwe kwa kiapo cha ndoa. Utampenda, utamtunza, utamfariji na kumlinda, na ukiachana na wengine wote utakuwa mwaminifu kwa Ann maadamu mtaishi wote wawili.
Ndivyo nitakavyofanya.
Makofi kwake. Ann, utamchukua mwanamume huyu Ibrahim kuwa mume wako, muunganishwe kwa kiapo cha ndoa. Utampenda, utamtunza, utamfariji, utamtii na kumlinda, na ukiachana na wengine wote